Sasa katika habari nyingine ni kwamba Jaji Mkuu Martha Koome amehimiza mahakama kuimarisha juhudi za kupambana na ufisadi kwa kuwatokomeza madalali na matapeli ambao wanavunja heshima ya taasisi hiyo. Akizungumza leo kwenye mkutano wa viongozi wa Mahakama Kuu ya mwaka wa 2025, Koome alitangaza kuanzishwa kwa kamati za uadilifu mahakamani katika kila kituo na kitengo cha Mahakama Kuu ili kushughulikia masuala ya uadilifu katika minyororo ya haki ndani ya mahakama. Aidha, aliwashauri majaji kuboresha mbinu za usimamizi wa kesi ili kuepuka mirundikano ya hukumu zisizotolewa na kuhakikisha kwamba haki inatolewa katika muda uliowekwa kisheria.
As we come to the close of this year's annual High Court Leaders Conference, I wish to express my deep appreciation to each one of you, my brother and sister judges, for your active participation, candid reflections, and thoughtful contributions over the course of this conference. I know it has come at a big price to us because we are learning on half the complement of the High Court. We are supposed to be 200 judges, but we are 95 judges. We are reeling of a backlog of cases and continuous pressure for us to deal with all the matters that are being filed on a daily basis and cope with that burden. And during a recess like this one, we are supposed to be writing, catching up with our rulings and judgments. But instead of doing that, we sacrifice this time to come here and reflect together and see where we are. We want to educate Kenyans that you do not pay anybody to facilitate the services that we render in the judiciary.